Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza na kujua kile ambacho Bwana wetu Kristo amekusudia tuweze kukifahamu. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako. Wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema Yesu Tosha, ama Yesu anatosha, ama Yesu atosha. Wewe mwenyewe chagua unachotaka kukitumia, lakini mimi napenda Yesu Tosha. Na tumeanza kuangalia mambo kadha wa kadha. Leo ni kipindi chetu cha tatu, na leo tutajikita zaidi kuangalia katika Yohana 15 swala zima la kuunganika kwetu na Kristo. Ukiweza kulielewa hilo, basi hayo mengine yote yatakayofuata utaweza kuyaelewa kwa wepesi. Kumbuka tu mafundisho haya kwa njia ya video yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia katika kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kwenda kwenye Play Store ukapakua application ya Telegram, na ukishapakua basi tuma ujumbe mfupi tusema niunge katika namba 0786500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa katika grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza ili nao wazidi kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, lakini pia kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi. Nasema asante sana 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 kwa maombi yako. Na mwisho ninatoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa maana hiyo kwa kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio unasababisha mamia kwa maelfu ya watu wanaguswa na kubadilishwa, maisha yao yanabadilika na wao wanazidi kukua sana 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 na kumfanania Kristo. Kuna watu hawana namna nyingine yoyote ya kufikiwa na kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio, na kwa maana hiyo unapofanya hivi basi unawawezesha. Wako watumishi wengine wako vijijini, hawana chanzo cha kupata material kwa ajili ya kufundisha watu wao, lakini kupitia njia ya redio basi wanajifunza na Roho Mtakatifu anaongezea na vitu vingine, alafu mwili wa Kristo unajengwa, kazi ya ufalme wa Mungu inasonga mbele, na yote ni kwa sababu yako. Kwa hiyo hongera sana. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kama nilivyosema, somo linaitwa Yesu Tosha, ama Yesu anatosha, ama Yesu atosha, vyovyote tunataka kuita. Na tulikuwa tunaangalia Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 30, na anasema bali kwa yeye, yani ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Na kwenye tafsiri ya Biblia ya Habari Njema anasema hivi: Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha nyinyi na Kristo Yesu. Mungu amemfanya Kristo awe hekima yetu. Kwa njia yake sisi tunapatanishwa na Mungu, tunakuwa watu wake Mungu na kukombolewa. Sasa anasema, tulikuwa tunaangalia vipindi kama vilivyopita kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha nyinyi na Kristo Yesu. Kwa hiyo nimekuwa nikiangalia sana hicho kipengele, na leo labda nataka tukiangalie tukikamilisha, alafu turuke tuanze kupiga mambo mengine ambayo yamezungumzwa hapa. Kwa hiyo anasema Mungu mwenyewe ndiye aliyewaunganisha nyinyi na Kristo Yesu. Na kipindi kilichopita tukaona kwenye Yohana 15 Bwana Yesu anazungumza, lakini pia Paulo naye anasema kwa kuwa mmemkubali Kristo Yesu, basi ishini ama endeleeni kuishi katika kuunganika na yeye. Kwa lugha nyingine anasema be conscious of your union with Christ, ama tambua ama ishi kwa kutambua kuunganika kwako na Kristo. Kwa moja kwa moja nataka tuende kwenye Yohana 15. Injili ya Yohana mlango wa 15, mstari ule, of course tulikuwa tunasoma mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Nitaanza haraka haraka alafu tuende kwenye mstari wa 4 na wa 5. Bwana Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa ama huliinua, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Alafu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Sasa nianze kujadili mstari wa 6 kwanza kidogo. Kumbuka kwenye mstari wa pili nilikwambia pale anaposema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, nikakwambia si kweli. Tafsiri sahihi itakuwa kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa huliinua. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliinua. Sasa ni muhimu na ndio maana kwenye ule mstari wa 6 anasema kwamba mtu asipokaa ndani yangu, maana yake ni kwamba sio yeye anayekuondoa, na nitakupa uthibitisho sasa hivi kwamba sio yeye anayekuondoa, ni wewe mwenyewe ambaye unaamua kujiondoa mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu zako mwenyewe. Okay, anasema ngoja kuna natafuta. Ukisoma hilo neno ambalo amesema uliondoe kwenye ule mstari wa pili, ni neno la Kigiriki ama la Kiyunani ambalo linapatikana ni G142, ni G142 kwenye Strong's Concordance. Anasema to raise up, elevate, lift up. Ndio tafsiri ya hilo neno. You see? To raise up, elevate, lift up. Anasema to raise from the ground, take up stone. Kwa anasema kuinua, kunyenyua, kuliinua, kuliweka juu. Alafu anasema to take upon one. Sasa sijui kwa nini wakachagua neno gumu kusema kwamba uliondoa. Kwa hiyo nilikuwa nimesema niweke sawa hilo. Sasa maana usipoweka uthibitisho bwana, watu wataalamu siku hizi tuko kwenye kipindi cha mitandao, kila mtu anajua. Kwa hiyo haleluya. Okay, sasa angalia ule mstari wa 6. Na kwa hiyo anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama mwivi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ndio unaamua kutokukaa ndani yake. Yeye hawezi kukuondoa. Kwa nini hawezi kukuondoa? Kwa sababu mbili kubwa. Moja, katika Yohana 6 mstari wa 37 alisema wote anipao Baba sitawatupa nje kamwe. Sasa tusiposoma nayo italeta shida. Yohana 6:37. Tukasoma Yohana 6:37. Alafu anasema wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Ameshasema sitamtupa nje kamwe. Lakini pia ukisoma kwenye Yohana 10 alafu mstari ule wa mstari wa 27 mpaka 28, 29 anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Kwa anasema pia ukienda kwa Yesu hawezi kutupa nje kamwe, lakini ukishaingia kwake hakuna mtu yote anaweza kupokonya kutoka katika mkono wa Yesu. Kwa hiyo ina maana ibilisi hawezi, wala washikadini hawawezi, wala wachawi, wala walozi, wala chochote kile hakiwezi, isipokuwa tu kitu kimoja. Tunarudi tena kwenye Yohana 15. Isipokuwa wewe mwenyewe ukiamua kwamba hutaki kukaa ndani ya mzabibu, hutaki kukaa ndani ya Kristo, hilo hawezi kukuzuia. Anasema ndio ule mstari sasa anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unaweza ukaamua mimi simtaki Yesu. Ndio maana kwa mfano kuna sehemu nyingine ukienda, nimeshasikia shuhuda wakati nafungua watu naombea watu, labda mtu amekwenda kwa mganga wa kienyeji alafu ameokoka. Mara nyingi huwa wanawaambia kwamba wakane kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Wamkane Yesu, wakane kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Na wanajua kwa kufanya hivyo wanamsababisha huyu mtu anakuwa amejiondoa kwa Yesu. Na bila kuacha kuzungumzia imani nyingine ambazo pia ukienda ukitaka kuingia kwenye imani yao wanakuambia umkane Yesu, mkane Yesu. Kwa nini wanakuambia umkane Yesu? Unaelewa hicho kitu? Na wako watu wamefanya hivyo. Ukienda kule kwetu, mimi nimetokea Uchagani Machame kule, kuna watu ambapo wamehama jinsi wanavyoamini, na walivyohama wamelelewa katika mazingira ya Ukristo, wamelelewa katika Ukristo, lakini wamehama kwa sababu waliahidiwa vitu, waliahidiwa mali, waliahidiwa nyumba, waliahidiwa magari, waliahidiwa maduka, waliahidiwa biashara, na kwa sababu wakaamua kumkana Yesu. Na leo hii ni matajiri, wengine wana mabasi, wengine wana malori ya mafuta, vituo vya mafuta, wameamua kumkana Yesu. Sasa ndio hao ambao anawazungumzia hapa. Sasa tuyaache hayo. Okay. Sasa nataka turudi tujikite kwenye mstari wa 4 na wa 5. Yohana 15 mstari wa 4 na wa 5. Bwana Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Pasipo mimi ninyi hamwezi kutenda neno. Muunganiko ambao wanaita kithiolojia organic union, ama ni muunganiko wa kiutendaji. Kwa anazungumzia muunganiko wa kiutendaji hapa, muunganiko wa kiutendaji, muunganiko wa kiutendaji. Kwa anasema kwamba pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa wazo hili tunaliona pia Yesu alilizungumza katika nini, muunganiko wake yeye na baba yake. Labda niache kidogo hapa alafu tukaangalie Yohana 5. Yohana 5, Bwana Yesu ameponya yule jamaa pale, alafu Wayahudi wamemzunguka, wamemkasirikia kweli kweli. Nianze mstari ule wa 17 tena mpaka mstari wa 19. Yohana 5:17 hadi 19. Akawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Kwa kuwa baba yangu anatenda kazi, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumua, kwa kuwa hakuivunja sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanyia sawa na Mungu. Kwa hiyo wewe unaposema kuwa Mungu ni baba yako, maana yake ni kwamba unasema wewe umejifanya kuwa sawa na Mungu. Na kwa wale wangekuwa kwa Wayahudi wangeokota mawe wakupiga wakuue. Anasema basi Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendaye mwana vile vile. Anasema mwana hawezi kutenda neno lolote. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba anafanya. Na mstari wa 30 anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyo. Kwa sasa siwezi kufanya neno lolote mpaka nimemwona Baba anachofanya na mpaka nimesikia Baba anachofanya. Unaona hiyo kitu? Mpaka nimesikia na nimeona. Sasa tunarudi kwenye Yohana 15. Kwa hiyo nilikwambia unakaa katika kuunganika na Kristo kwa imani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia hatua ya pili, lazima uwe macho, uanze kuona na uanze kusikiliza. Lakini sio hivyo tu. Kuna jambo lingine moja ambalo Yesu alizungumza kwamba ili kukaa na baba yake, labda tukaliangalia alafu nitazungumza hizo points tatu. Sorry, utanisamee. Hebu turudi Yohana 8 mara moja. Yohana 8 mstari ule wa 29. Yohana 8:29. Sikia Bwana Yesu anavyosema. Anasema hivi. Anasema, naye aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote ya, turudi mstari wa 28, sorry. 28 na 29. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Kwa hiyo basi maana yake nini? Na ndo kwa sababu hiyo mstari wa 29 anasema, naye aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Kwa hiyo twende taratibu. Kwa hiyo moja, Bwana Yesu anasema yeye hawezi kutenda neno lolote peke yake. Moja, kwa chochote anachokifanya ni kile ambacho amemwona baba yake anafanya. Mbili, chochote anachokifanya ni kile ambacho amemsikia baba yake anasema. Tatu, chochote anachokifanya ni kile ambacho amefundishwa na baba yake. Na nne, siku zote anatafuta kutenda yale ambayo yanampendeza baba yake. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Na kwa maana yeye ni mfano wa maisha ya kuunganika. Kwa hiyo na mimi, Biblia inasema katika Yohana 10, anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Kwa maana hiyo basi natakiwa nijifunze kukaa ndani ya Kristo, kukaa katika ushirika, kukaa katika fellowship. Na hapa ndo umuhimu wa Roho Mtakatifu unapokuja, kwamba ili niweze kuona kile ambacho Kristo anakifanya, ili niweze kusikia kile ambacho Kristo anakisema, lakini pia nijifunze ni kupitia maandiko. Roho Mtakatifu anifundishe, ama nipitie watumishi ambao wako anointed, wamepakwa mafuta na Roho Mtakatifu kufunua kile ambacho Kristo alifundisha, kile ambacho Kristo alikifanya, kile ambacho Kristo alielekeza. Ninapojua hayo basi maana yake nakuwa niko poa kabisa. Maana yake kwamba sasa, moja, nitakuwa nafanya tu kile ambacho nimemuona anafanya. Mbili, nitakuwa nafanya kile ambacho nimemsikia anasema. Tatu, nitakuwa nafanya kile ambacho amenifundisha. Na nne, nitakuwa nafanya yale ambayo yanampendeza. Na najuaje yote hayo? Kwa kufanya ushirika na Roho Mtakatifu pamoja na neno la Mungu. Tuko sawa sawa? Kwa sasa twende kwenye Yohana 15 tena.
Yohana 15 mstari ule wa 4 sasa na 5 utamuelewa vizuri. Kwa hiyo anasema hivi. Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa twende taratibu nikufundishe kitu. Kumbuka anasema kwamba yeye ni mzabibu. Kwa lugha ya Kiswahili tungesema yeye ni shina la mzabibu, alafu sisi ni matawi. Na kwa maana hiyo sisi tumeunganishwa kwenye shina. Na unafahamu tawi siku zote linapokea maji kutoka kwenye shina. Tawi linapokea chakula kutoka kwenye shina. Tawi linapokea madini na virutubisho kutoka kwenye shina. Kwa hiyo lugha nyingine, tawi siku zote linategemea shina. Shina likinyauka, automatically na tawi nalo linanyauka. Kwa hali ya tawi inaamuliwa na hali ya shina. Sasa ukilielewa hili litakusaidia katika wewe kukaa ndani ya Kristo, wewe kuabide in Christ, wewe kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yako. Kumbuka, kuona, kusikia, kujifunza na kutenda. Hiyo itakusaidia. Kwa hiyo nitarudia tena. Tawi, hali ya tawi inaamuliwa na hali ya shina. Shina likiwa liko imara, limejaa rutuba, lina virutubisho vya kutosha, tawi nalo linakuwa vivyo hivyo. Shina likiwa lina hali mbaya, automatically tawi linakuwa na hali mbaya. Shina likinyauka, tawi nalo linanyauka. Kwa tawi haliamui hali ya ule mti. Kinachoamua hali ya ule mti ni shina lenyewe. Na Yesu Kristo ni shina. Sasa ukiwa na hilo kichwani, twende kwenye Warumi 11 mstari wa 16. Warumi 11 mstari wa 16. Anasema hivi, Warumi 11:16. Sikia Paulo anavyosema. Anasema tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Anasema shina likiwa takatifu na matawi nayo yanakuwa matakatifu. Kwa hiyo anasema basi hali ya tawi inaamuliwa na hali ya shina. Sasa kumbuka, anasema shina likiwa takatifu, basi na tawi nalo linakuwa takatifu. Shina likiwa ni chafu, na tawi nalo linakuwa ni chafu. Tunakuwa na sawa sawa. Sasa kumbuka Yesu ni shina na sisi ni matawi. Kwa hiyo ina maana hali yako wewe na hali yangu mimi inaamuliwa na hali ya shina na hali ya Kristo. Kwa hiyo kama Kristo ni mtakatifu, mimi ni nani? Mimi ni mtakatifu. Kama Kristo ni mwenye haki, mimi ambaye ni tawi ni nani? Na mimi ni mwenye haki. Kama Kristo amebarikiwa, na mimi ambaye ni tawi, maana yake nimefanya nini? Nimebarikiwa. Kwa hiyo hali yangu mimi ninaangalia hali ya shina ilivyo. Kwa hiyo ninazungumza sana hali ya shina inavyokuwa. Sasa twende tuongeze kitu kimoja kizuri hapa. Kwa kuwa amezungumzia mzabibu na amezungumzia habari ya matunda, amezungumzia habari ya mti na habari ya matunda, tuongeze ufahamu kidogo. Kwa hiyo nataka twende kwenye sehemu mbili haraka haraka chap chap. Twende kwenye Mathayo mlango wa 7 na mstari ule wa 15. Tutasoma mpaka mstari wa 19. Anasema hivi Bwana Yesu, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Anasema mtawatambua kwa matunda yao, mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti muovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti muovu kuzaa matunda mazuri. Haya ni maneno ya Yesu, sio maneno ya Huruma Gadi. Nitarudia tena. Anasema vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Kwa mti wa haki unazaa matunda ya haki na mti wa dhambi unazaa matunda ya dhambi. Alafu anasema wala mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Kwa mti wa haki hauwezi kuzaa matunda ya dhambi. Alafu anasema wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri, wala mti wa dhambi ukazaa matunda ya haki. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Na hawa ni wakina nani? Ni wale waliokataa kukaa ndani ya Kristo. Ndio walisema watatupwa motoni. Unakumbuka Yohana 15:6. Kwa kila mti ama kila tawi lisilozaa matunda mazuri hutupwa motoni. Haya, twende taratibu. Sasa twende kwenye Mathayo 12. Mathayo 12, Bwana Yesu anazungumza na Mafarisayo, wameparurana hapo, wamebishana hapo na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa anaanza. Anawaambia, Anawaambia ule mstari wa 33. Sikia anavyowaambia Mafarisayo. Anasema ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana. Na unafahamu uwezo ukaubadilisha mparachichi uwe mchungwa na mchungwa uwe mpapai. Maana kama unataka mapapai, ng'oa mparachichi, panda mapapai. Kama unataka machungwa badala ya mpapai, ng'oa papai, panda mchungwa. Ndivyo ilivyo. Uwezo ukasema tu sasa nawekea mkono mti. Si Wakristo wanadhania kwamba nikishanyofoa nikienda kwenye mti wa mchungwa na mimi nataka mpapai, kwa hiyo nikinyofoa yale matunda ya machungwa yaliyoning'inia kwenye mchungwa ule, nikija kesho kutwa nitakuta mpapai. Ndio kitu ambacho anafanya. Sasa sikiliza kitu anasema. Mstari wa 34 anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake. Okay, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa hiyo Bwana Yesu anatuambia nini? Anatuambia kwamba mtu ni mti na maneno ni matunda. Mtu ni mti, maneno ni matunda. Sasa kumbuka Bwana Yesu anasema, nasema tu yale niliyosikia baba yangu anasema, natenda tu yale niliyoona baba yangu anatenda, nasema tu yale ambayo nimefundishwa. Ndicho anachosema Bwana Yesu. Tumeangalia hiyo mistari, na anasema kwamba natenda sote yale yampendezayo baba yangu, na kwa maana siku zote yuko pamoja na mimi. Sasa tuje taratibu. Kwa hiyo kama Yesu ni haki na yeye ni shina na mimi ni tawi, mimi ni nini? Mimi nakuwa ni haki, kwa sababu hali ya tawi inaamuliwa nini? Na shina. Kama Yesu ni mtakatifu kama shina, mimi tawi nakuwa nini? Mtakatifu, kwa sababu hali ya tawi inaamuliwa na shina. Na kwa sababu hiyo, kama ninazungumza katika maombi, ninazungumza katika maneno yangu ya kawaida, nazungumza kwa kuangalia nini? Kwa kuangalia shina lilivyo, sio kuangalia tawi lilivyo. Kwa hiyo ningezungumza kuangalia shina lilivyo, nasema nini? Nasema Baba, asante kwa maana mimi ni mwanao, kwa kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwenye haki kwa kuwa Yesu ni mwenye haki. Mimi ni mtakatifu kwa kuwa Yesu ni mtakatifu. Mimi sina hatia wala mawaa mbele zako kwa kuwa Yesu hana hatia wala mawaa mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mimi na Yesu tumeungana. Kivipi? Kwa kuzaliwa mara ya pili. Tunakwenda sawa sawa. Kivipi? Kwa zile hatua tatu ambazo nilikutajia. Kwa hiyo nazungumza. Kwa hiyo Yesu ni mbarikiwa na mimi ni mbarikiwa. Yesu ni mfalme na mimi ni mfalme. Yesu ni Bwana na mimi ni Bwana. Yesu ni nuru na mimi ni nuru. Yesu ni uzima na mimi ni uzima. Sijui kama ninachokizungumza rafiki. Kwa kila kitu Yesu alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Kwa mazungumzo yangu, maombi yangu, mazungumzo yangu, kujifunza kwangu, kufundisha kwangu, nitakuwa nikizungumza na kufundisha siku zote nikitokea kwenye kuangalia shina ambalo ni Kristo, na hivyo kutambua kwamba kama shina lilivyo ndivyo na mimi nilivyo. Kwa kama Yesu, okay, nikuulize swali. Sasa hivi Yesu amechapika pale mbinguni kwamba Yesu ni maskini, yuko hawezi kulipa bili. Je, Yesu angekuja hapa duniani angeshindwa kulipa bili? Hapana. Maana yake na nini? Na mimi siwezi kushindwa kulipa bili zangu. Yesu angeshindwa kununua gari? Hapana. Maana yake ni kwamba na mimi siwezi kushindwa kununua gari. Kwa chochote Yesu alivyo ndivyo na mimi nilivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17 inasema kama yeye alivyo, nani? Yesu Kristo. Nani? Mungu. Ndivyo na sisi tulivyo hapa ulimwenguni. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 17. Kwa hiyo hitimisho ni nini? Mungu ametuunganisha na Kristo ili hali yetu iamuliwe na Kristo na wala sio sisi. Nitarudia tena. Mungu ametuunganisha na Kristo ili hali yetu ya kuenenda kwetu, kutenda kwetu, kusimama kwetu mbele za Mungu kuamuliwe na Kristo. Tunakwenda sawa sawa. Hasa ni kitu ambacho unatakiwa ukishindilie ndani yako, ukishindilie. Ndio maana tunajifunza, ukirudie tena na tena, ukirudie tena na tena. Sisi tumekuwa mmoja mno. Ndio maana kwa mfano kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 6, Paulo anasema kwamba mtu akienda akilala na kahaba, maana yake ni kwamba amechukua viungo vya Kristo, amemsababisha Kristo alale na kahaba. Kristo akai nje. Kwa sababu you are so one, ninyi mmekuwa mmoja mno. Na kwa maana hiyo kila mara ninapotaka kuzungumza, ninapotaka kutenda, nataka nijiulize, Kristo yukoje kwenye hili? Kristo anafanyaje kwenye hili? Kristo anatazamaje kwenye hili? Vile anavyotazama, vile anavyosema, vile anavyotenda, vile alivyofundisha ndio itakavyoamua mazungumzo yangu na mwenendo wangu na kutenda kwangu kuwe. Kwa sababu gani? Sitafuti kuyafanya mapenzi yangu mwenyewe, natafuta kutekeleza yale yanayotoka katika shina, kwa kuwa mimi ni tawi. Na kama wewe haujawa tawi bado kwa kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na nafasi, fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote, kisha ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana, Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki hongera, karibu katika familia ya Mungu, karibu katika shina. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.